Leo ni Januari 9. Kichwa cha somo: Mguso wa Imani. Mathayo 9:21 na 22. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Kabla tujaenda kuchukua tafakari ya kesha letu la asubuhi, na tuombe. Kristo kuwa pamoja nasi katika muda huu tunapoenda kutafakari kesha la asubuhi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Pia tunashukuru kwa ajili ya afya na uzima. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kuongelea masuala ya kidini katika namna ya kawaida, kuomba kwa ajili ya baraka za kiroho pasipo njaa ya kweli ya roho na imani iliyo hai inasaidia kidogo sana. Kusanyiko lililokuwa likishangaa lililomzonga Kristo halikutambua nguvu kubwa kutokana na kugusana naye. Lakini wakati maskini mwanamke aliyekuwa anateseka katika hitaji lake kuu alipotoa mkono wake na kugusa upindo wa vazi la Yesu, alihisi uponyaji mkuu. Kwake ulikuwa ni mguso wa imani. Kristo alitambua mguso huo, naye alidhamiria pale pale kutoa fundisho kwa wafuasi wake wote hadi mwisho wa wakati. Alijua nguvu ile ilikuwa imetoka kwake, na akageukia mkutano na kusema, ni nani aliyegusa mavazi yangu? Huku wakishangazwa na swali hilo, wanafunzi waliitikia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Yesu alimkazia macho mwanamke yeye aliyekuwa ametenda hilo. Yule mwanamke alijawa na hofu, furaha kubwa ilikuwa tayari kwa ajili yake. Lakini je, alikuwa amepitiliza jukumu lake? Kwa kujua kile kilichotokea ndani yake, alikuja akitetemeka na kuanguka miguuni pake Yesu na kumwambia ukweli wote. Kristo hakumkemea, alisema kwa upole, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hapa mguso wa kawaida uliofuatishwa na ule wa imani. Maombi na kuhubiri pasipo mazoezi ya kuishi kwa imani katika Mungu itakuwa ni bure. Lakini mguso wa imani unatufungulia hazina ya mbinguni, ambapo ndipo zinapokaa nguvu za hekima. Hivyo kupitia kwa vyombo vya udongo, Mungu anakamilisha maajabu ya neema yake. Kuishi kwa imani ni hitaji letu kuu leo. Ni lazima tujue ya kuwa Yesu yupo kwa ajili yetu, kwamba Roho wake anatakasa na kusafisha mioyo yetu. Kama wafuasi wa Kristo wangekuwa na imani halisi kwa upole na upendo, wangeweza kutimiza kazi kubwa sana. Tunda zuri ajabu ambalo lingeweza kuonekana kwa utukufu wa Mungu. Tuombe. Kristo, tunashukuru kwa kuwa umetufundisha tuishi maisha ya imani. Tunasema ni asante kwa ajili ya somo hili zuri. Tufundishe kutembea pamoja nawe katika maisha haya na tuishi kwa imani ili tukudhihirishe wewe maishani kwa kazi ya utume tulioitiwa. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. I will call your name, You are